Kutoka Dar es Salaam mpaka Songea.
Ndio.
Mmeondoka na ushindi na kile ambacho mlikizamilia. Unaweza ukazungumziaje ushindi huu?
Shangwe sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo ilikuwa nzuri, wachezaji wetu wamecheza vizuri na tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri, tumequalify.
Yanga wametangulia fainali, wanasema walikuwa wanaombea kivyovyote mpite leo hili mkakutane na fainali ili mkimbie zaidi.
Kwanza sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kukutana naye kwa sababu kakimbia kimbia, unajua siku zote mchumba ndo mchumba tu, lazima akimbie, akimbilie chumbani akatandike kitanda. Kwa hiyo yeye katandika kitanda, msubiri mumewe aje.
Tarehe 3 mnatoka?
Tusitoke kwa nini wakati uwezo tunao, timu tunao, tuko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, na sisi mashabiki na viongozi wa matawi na wa wilaya wote tuko vizuri, lazima wafe.
Kama tuondoki vile.
Kama tuondoki vile.
Kama tuondoki vile.
Kama tuondoki vile.
Mwendo wetu mdogo mdogo,
mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Shika bunduki wa mimi nie, wa wa wa. Shika bunduki wa mimi nie, wa wa wa.
Mwambie Yanga kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali Kigoma.
Yaani kiufupi nawaambia hivi, tunaomba waje, wasitukimbie. Tunaomba waje, wasitukimbie. Maana sasa hivi sisi tuna wasiwasi kwamba hawatofika, lakini tunawaambia waje kwa sababu tumekutana nao.
Leo walikuwa wanashangilia Azam, wamesema mmebebwa.
Ah, sio kweli. Na mbeleko gani? Na mbeleko gani wametubeba?
Mpira
uwanjani, mpira uwanjani, maneno nje. Wao wanaongea lakini sisi tumeangalia mpira mpaka mwisho. Wamepiga piga kelele pale, mwisho wa siku tumefanikiwa.
Mbio za ubingwa, Simba anaenda kuchukua ubingwa akimfunga Yanga tarehe 3. Akienda kufunga tena Yanga kule ubingwa, yani ubingwa mnaweza, kuna uwezekano mkapata kwa Yanga kwa makombe yote mawili. Unazungumziaje?
Yaani kwamba sisi tunajiamini. Yanga kama Yanga, lakini Simba ndo baba lao. Yaani wafanye wafanyavyo, lakini sisi kama sisi tunasema hivi, vikombe tutachukua mpaka masufuria, wao watasubiri vyungu.
Sema hivi, waje watupigie makofi mabingwa wa 2020 21. Baki tubaki miaka 10 mfululizo. Mimi ndo Bibi Simba, katibu wa tawi la mpira maendeleo mjini Dar es Salaam, Upanga Magharibi, Wasafi W tena.
Poa poa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida, kwema?
Fresh fresh.
Bwana, leo dakika za jioni sana Azam wameweza wapi?
Yaani sisi sio kuwezwa, Simba kukufunga atakufunga tu muda wowote. Na njia sahihi ya kumkimbia Simba ili asikufunge ndio hiyo ambayo wanaitumia ndugu zetu Yanga, ambayo hawataki kuleta timu uwanjani. Kama hutaleta timu uwanjani Simba hawezi kufunga. Ila kama utaleta timu uwanjani Simba atakufunga tu.
Lakini goli lenyewe mbona wanasema kama la dhuluma?
Hamnaga dhuluma kwenye mpira, kwa sababu hapa kila mtu kaona na macho yako mwenyewe umeona, ndugu mwandishi. Hamnaga goli la dhuluma, hamnaga.
Yanga ametangulia fainali, Mechi iliyopita kwenye ligi haijapigwa na mechi mbili ya kwenye ligi na fainali. Unaambia nini?
Mwenyezi Mungu huwaga na maajabu yake. Ushanielewa? Yanga ni watu wa mdomo mwingi. Wametukimbia kwenye ligi, wanajifanya hawataki kuleta timu. Sasa yani kama mwenye nyumba anakudai kodi, umefunga mlango afu weka kufuli kwa juu, kwamba ukija lazima uonane naye tu. Ndio hichi kinachowakuta Yanga sasa.
Emwe waambie sasa kuelekea kwenye hizo mechi mbili unawaambia nini?
Sisi shida yetu msimu huu hatutaki kuacha kikombe chochote, wewe mwenyewe unajua. Tutachukua pointi zao, alafu maumivu yatakuwa mara mbili. Tunachukua pointi kwao, alafu bado tunatangaza ubingwa tena kwao. Kwa hiyo ni maumivu yanaendelea kwao msimu huu.
Bwana, shukrani, umetisha.
Nashukuru.